Na mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya habari ambayo tuko nayo leo ni kumuhusu BABALEVO. Bwana BABALEVO amepata nafasi nyingine tena kwa mara nyingine tena baada ya kupata opportunity ya kwenda kugombea nafasi ya ubunge huko Kigoma. Bwana, rasmi kabisa ni kwamba BABALEVO ameteuliwa kama mpeperusha bendera ya CCM jimbo la Kigoma bwana, mnamo Oktoba mwaka huu. Ni kwamba jambo limepita hili kwamba BABALEVO amepata hiyo nafasi, na hapa tumepita katika baadhi ya page mbalimbali zimeripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba hongera kwa kuteuliwa, salamu za pongezi kwa kuaminiwa na kuteuliwa na halmashauri kuu ya CCM taifa katika nafasi ya kugombea ubunge. Umeona bwana eh? Hiyo ni nafasi ambayo BABALEVO amepewa. Na yeye mwenyewe pia kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost akasema kwamba hashtag focus Kigoma, hashtag mama hana deni, hashtag Oktoba tunatiki, kuanzia leo niite mtoto wa mama. Hicho ni kitu ambacho BABALEVO mwenyewe ameposti akiwa ameambatanisha picha yake pamoja na picha ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, picha ya Mheshimiwa Rais kutoka pande ya Tanzania visiwani na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan zikiwa zimeambatana hapo na picha yake mwenyewe BABALEVO ikiwa imeandikwa Clayton Revocatus Chipando BABALEVO, asanteni kwa kuniamini, hashtag Oktoba tunatiki, hashtag kazi na utu, hashtag tunasonga mbele, hashtag Kigoma 2025, focus Kigoma 2025. So hizo ni posti za shamra shamra baada ya BABALEVO kupata nafasi hiyo, lakini pia vile vile bwana Wasafi wenyewe wamekuja kuweka habari hapa wamekuja kuweka habari kamili kuhusiana na kile ambacho kimetokea siku hii ya leo baada ya matokeo kutangazwa kwa mara nyingine tena, ambapo hapa bwana Wasafi wameposti wakaandika kwamba BABALEVO ameteuliwa kugombea ubunge jimbo la Kigoma mjini. Alafu hapa chini wakaandika kwamba halmashauri kuu ya CCM NEC taifa imemteua Clayton Revocatus Chipando BABALEVO kugombea ubunge katika jimbo la Kigoma mjini katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mnamo tarehe 29 Oktoba mwaka huu 2025. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hii ni habari njema sana kwa BABALEVO, lakini pia vile vile kwa wadau mbalimbali ambao wa huko Kigoma ambao wanaona kabisa kwamba BABALEVO anastahili kupata hii nafasi. Lakini pia kitu kingine ambacho tumekinotice bwana ni kwamba DIAMOND Platnumz pamoja na mabalaa ambayo yametokea hivi karibuni, drama za hapa na pale ambazo zimekuwa zikiendelea huko mtandaoni, kama tunavyofahamu hawa ni vijana na mziki ndivyo ulivyo, lakini still bado DIAMOND ameonyesha kumsapoti kwa kiasi kikubwa sana BABALEVO, hususan baada ya kupata hii opportunity ya kuwa mwakilishi wa wananchi wa Kigoma kwa mara ya kwanza, kwa sababu hapo awali tunafahamu kwamba alishawahi kuaga diwani, lakini this time around huenda akapata nafasi ya kuingia mjengoni kama mbunge au vipi bwana. So DIAMOND alikuwa na hii, alikuwa na da, sorry, DIAMOND alikuwa na BABALEVO katika hii safari tokea mwanzo. Tokea anaenda kuchukua form DIAMOND amekuwa akimsupport sana BABALEVO, lakini hata alivyokuja kukosa ile nafasi katika kura zile za wajumbe, DIAMOND pia akaendelea kumsupport, na sasa hivi ameteuliwa, DIAMOND tena amejitokeza, na kuna comment hapa ya DIAMOND Platnumz ameandika kwamba bwana da, Mwenyezi Mungu ni mwema sana, insha Allah kwa baraka zake akujalie kuwa mbunge rasmi wa Kigoma mjini. Umeona bwana, kwa sasa hivi kilichobaki ni kwamba ni swala tu la kusubiria Oktoba, bwana kula zipigwe, ifahamike kama BABALEVO amepata nafasi ya kuwa mbunge rasmi au la. Lakini kwa mujibu wa DIAMOND Platnumz, DIAMOND yeye anamtakia kila laheri BABALEVO apate hiyo nafasi ya kuwa mwakilishi wa Kigoma mjini. Lakini pia vile vile ni kwamba BABALEVO bwana pia amekuja kumjibu hapa DIAMOND Platnumz baada ya kuweka hiyo comment. Baada ya DIAMOND kuweka hiyo comment katika page yake ya Instagram, BABALEVO amekuja hapa akajibu akasema kwamba DIAMOND Platnumz, mzee wangu Lukuga, ulisimama na mimi kipindi nikionekana sifai, uliniahidi kwamba watu watatambua ubora wangu, asante sana. Hicho ndo kitu ambacho BABALEVO amekijibu kwa DIAMOND Platnumz. Sasa watu mbalimbali hapa katika hii comment ya DIAMOND kumpongeza BABALEVO na BABALEVO kuja kujibu, watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Nataka nikusomee kwanza comment hapa ambazo zimejitokeza. Huyu hapa anaitwa Masepa Baisa anasema kwamba umzalie sasa kwa msako bwana, sasa kuna haja gani ya kula za wajumbe kama kamati kuu inaweza kuteua inayemtaka? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo kwamba tunafahamu kwamba katika kura za wabunge BABALEVO alikosa, Alikuwa mshindi wa pili, lakini kumbe kamati inaweza ikaja ikamteua mtu, na kwa mujibu wa kamati imemteua Baba Levo. So Baba Levo ameshinda. Ni swala tu la kusubiria kura za uchaguzi mkuu hapo Oktoba. Haya, mwingine amesema kwamba bwana, sasa kuna haja gani? Okay, hilo nimeshasoma hiyo comment. Kuna mtu bwana natamani, okay, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, sasa ushapata ubunge mpaka sasa hivi wewe ni kilaza usiyefaa kwa lolote, mropokaji, na ndio maana wajumbe walikukataa na Zitto humshindi hata. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, kwa hiyo ukipita kwenye CCM ndio umepita kuwa mbunge. Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu mwingine kwamba bwana, acha ukichaa na wewe pia uwe na busara. Sasa hata katika vitu ambavyo unavyoviongea unatakiwa uonekane kama kiongozi, uwe na busara, hekima, uadilifu na nidhamu. DIAMOND, fanya kazi ya ziada kuweka hiki kichwa sawa. Maona kuna watu hapa amekuja amemwambia kwamba DIAMOND inatakiwa afanye kazi ya ziada kuweka kichwa cha Baba Levo sawa, na anatakiwa awe na nidhamu na uadilifu na vitu vingine kama hivyo ambavyo watu wameweka kwenye comment section. Lakini pia ngoja tuone comment za watu wengine. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba kwani Sikura hakushinda? Naomba mnieleweshe jamani. Haya, hapa watu wamekuja kumuelewesha bwana. Kuna mtu hapa anasema kwamba bwana, zile ni kura za maoni ndugu, ila ikaonekana kwamba kuna mtu ana potential, ikionekana kwamba kuna mtu ana potential ya kushinda, kamati kuu inampitisha. Sema hata kura za maoni pia alishinda, kuna kamchezo kalifanywa. Kuna mtu ameandika hivyo kwenye comment hapa. Haya, mwingine amekuja ameandika kwamba bwana, kamati kuu ndio waamuzi wa mwisho. Kwa mtu kwamba bwana, zile zilikuwa ni kura za maoni tu, ila kamati kuu ndio imerudisha jina lake. Kuna mtu ameandika hivyo kwa sababu aha, kumbe kuna wajumbe wa mwisho kabisa. Kuna mtu amekuja kuuliza. Haya, kuna mdau mwingine hapa amesema bwana, sasa hivi bwana, kuna haja gani ya kura za wajumbe kama kamati kuu inaweza kumtetea inayemtaka? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amekuja amesema kwamba soon Mondi anakuwa na mtoto mbunge. Kuna watu hapa wanasema kwamba DIAMOND hivi karibuni tu atakuwa na mtoto ambaye ni mbunge. Kwa mtu amesema kwamba bwana, kwa hiyo wajumbe kumbe hawana maana kwenye chama. Kwa mtu kwamba bwana, tatizo timing mbaya, mwaka huu hakuna uchaguzi. Kwa mtu amekuja hapa ameandika kwamba bwana, nisome comment niangalie waliopata smartphone mwaka huu 2024 wakamjulia huyu jamaa kwenye uchawa. Kuna mtu ameandika hivyo. So it is what it is. Ukiwa kama mdau bwana, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.